Akiwa nyumbani kwao, mwanafunzi huyo ambaye jina lake limehifadhiwa ameelezea chanzo kilichopelekea mpaka kukutwa na mkasa huo, huku saa ikiwa ndio chanzo kikubwa.
Chanzo cha ujauzito ni saa.
Endelea.
Mwalimu alikuja darasani kufundisha somo la physics. Wakati anaendelea kufundisha aliomba saa yangu ili aendelee kufundisha wakati wa asubuhi. Baada ya kumaliza kufundisha alitoka nje muda wa breki. Nilimwambia mwalimu naomba saa yangu ushamaliza kufundisha, lakini mwalimu hakukubali kunipa saa yangu. Aliniambia atanipa baadaye. Baadaye nilimtafuta mwalimu sikumuona. Nikawa naendelea kumwambia anipe saa lakini hakukubali. Ilifika wiki mbili. Wiki ya tatu siku ya Alhamisi jioni nikamwambia mwalimu naomba saa. Kakaangu kasema kama hutonipa saa ataenda kumsemezea nyumbani. Mwalimu alikasirika, aliamua kuvua ile saa na alinipa, nikaichukua. Siku zilipita, mwalimu alinifuata tena akaniambia kwamba anahitaji mimi na yeye tuwe marafiki. Mi alinipa muda wa kumfikiria, lakini sikuweza kumjibu chochote. Akawa anakuja darasani, anakuja na vitu ananipa, tunakula na wenzangu. Basi mpaka tukawa tushazoeana mimi na mwalimu, mpaka ulifika mwaka 2021 mwalimu alisema kwamba anataka apige picha na mimi. Kweli nikakubali, tulipiga picha mimi na yeye, na hela aliyelipia yeye na aliyetupiga hiyo picha ni mwalimu Manyama. Baada ya hapo siku zilipita tena, mwalimu aliniomba anahitaji kukutana na mimi na nikimkubalia atanisaidia kimasomo, sitohangaika na maisha yangu yote, na aliniahidi kwamba atanioa. Baada ya kupata ujauzito sijawahi kupata msaada wote kutoka kwake, na yeye alikuwa ameniahidi, lakini sijawahi kupata msaada wowote.
Kufuatia hali hiyo, wazazi na walezi wa mwanafunzi huyo wamesema wanasikitishwa na kitendo hicho ambacho mwalimu huyo amekifanya kwa mwanafunzi huyo, lakini hajachukuliwa hatua yoyote. Hivyo wameiomba serikali kumchukulia hatua za kisheria mwalimu huyo.
Kwa sababu kijana ameshaharibiwa masomo, hana hata wa kumsaidia. Yeye amejifanya kwa kumdanganya kijana. Matatizo tumeachiwa wazazi, kama mimi mlezi niteseke naye nyumbani. Je, serikali na kesi wameishika, wameenda hadi kituoni. Kufika kituoni, tunasikilizia kwamba itaendeleaje hii kesi. Kimya, hakuna kinachoendelea.
Wengi wanaofanyiwa hivyo tunasikia wanakamatwa na kupelekwa hatiani, lakini yeye tunashangaa aliyempa mimba kajulikana, mpaka sasa bado yupo naye, tunaishi naye. Kweli kama sisi wazazi leo inatuuma, kama tunapekea watoto wetu watufundishie, leo anatuharibia, alafu ni serikali wanamchukulia tu kawaida. Kweli wanatuonyesha sisi wazazi tunaowasomesha watoto wetu, hasa kwa watoto wa kike.
Kutokana na hali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Fortunatus Musilimu ameelezea tukio hili juu ya malalamiko hayo, ambapo amesema.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2021, mtuhumiwa Selemani Kwilasa maarufu kama Kashinde alifikishwa mahakamani katika wilaya ya Morogoro kwa kosa la kubaka na kumpa mwanafunzi mimba. Hii ni kesi namba 168 ya mwaka 2021. Hapo mahakamani mtuhumiwa hakupata dhamana Alipelekwa rumande gerezani na shauri hili linaendelea mahakamani kwa mujibu wa sheria.
Labda
Kwamba kwa upande wa jeshi la polisi tumechukua hatua kama nilivyosema. Toka tumepata taarifa, tumefuatilia, tumeweza kumkamata mwalimu huyu. Vile vile muhanga kwa maana ya mwanafunzi alifanyiwa uchunguzi wa kupelekwa hospitali, na baadaye baada ya kukamilisha uchunguzi wetu kama jeshi la polisi tulipeleka jarada kwa mwanasheria wa serikali na kubainika kwamba kuna kosa la jinai limefanyika na tukamfikisha mahakamani na hakupata dhamana, alikwenda rumande gerezani. Kwa hiyo kama mwalimu huyu yuko nje, basi atakuwa nje kwa dhamana ya mahakama na sio dhamana ya jeshi la polisi.
Huyu ndiye mlezi wa mwanafunzi huyo ambaye amepewa ujauzito na mwalimu. Hapa anapika chakula ili mtoto mjamzito apate chakula, ambapo mwanafunzi huyu mwaka huu 2022 angetakiwa anaingia kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kolero. Clofasidi, EATV, Kolero, Morogoro.